Asante sana mabibi na mabwana ambao mnatazama mtandao wa Omokenya TV. Nataka kushukuru na kusema asante kwa umbali ambao mumenitoa. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Waswahili walisema kwamba kikulacho ki nguoni mwako, kumaanisha rafiki yule ambaye mnatembea na yeye siku moja ndiye atakusaliti. Rafiki yule ambaye unamwamini siku moja yeye ndiye atatoa siri kuhusu maisha yako. Rafiki yule ambaye unamwamini zaidi siku moja hautaamini kama alichokisema ni yeye alisema. Sasa Rais wa Kenya ambaye ni William Ruto siku ya leo, siku ya Jumanne, aliweza kusalitiwa katika bunge la kitaifa. Hii ni baada ya mswada wa kupendekeza Rigathi Gachagua atimuliwe mamlakani. Nitakueleza zaidi usaliti huu ni upi. Kabla niendelee, ikiwa unatazama na ukiangalia katika kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kuponyeza kidude hicho ili kuwa subscribed. Na ukimaliza kuna kengele kiko kando, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kuponyeza pia ili kupata kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza share kanda hii kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata mtandao wa Facebook. Karibu ili tuendelee na barikiwa. Kuna rafiki ambaye ni wa William Ruto, rais wa Kenya. Wengi hatukuwa tunatarajia kwamba yeye atakataa kupendekeza Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro, wengi mnamjua, ni rafiki ya William Ruto kwa muda mrefu, na yeye ni kiongozi katika kamati ya bunge. Chochote ambacho wanapitisha, mkubwa wao ambaye ni Rais Ruto anajua, na wanakutana na wanaelewana ni kipi ambacho kinastahili kupitishwa katika kamati mbalimbali za bunge. Lakini siku ya leo, wakati majina ya wale ambao walipendekeza na kutia sahihi zao chini kuhakikisha Rigathi Gachagua ameenda nyumbani, Ndindi Nyoro yeye jina lake halikuwa, kumaanisha yeye mwenyewe alisalimu amri na akasema hatatia sahihi yake chini kusema Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani, kando na urafiki ambao ako nayo na Rais William Ruto. Na ikumbuke kuwa yeye alichaguliwa katika chama cha UDA, na mbunge mwingine anaitwa wa eneo bunge wakilishi la Dagoretti Kusini, John Kiarie, naye alichaguliwa katika chama cha UDA, naye alisema haoni kwa nini Rigathi Gachagua anaenda nyumbani. Sasa chochote ambacho unakifanya, hata ukiwa na urafiki wa kiasi gani, itafika wakati rafiki anasema si kila wakati natii uamuzi wako. Hii inamaanisha wale ambao walichaguliwa katika chama cha UDA na hawakutia sahihi zao chini kumfukuza Rigathi Gachagua, wao wako na msimamo imara, hawajaona kosa lolote la kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua. Hilo ni jambo ama ni uamuzi ambao unastahili kushabikiwa, kwa sababu wao wenyewe waliona kufanya hivyo ni jambo ambalo litawafaidi wao wenyewe.
Kutoka ndani ya roho. Namba 2, hata mtu awe mbaya kiasi kipi, ako na marafiki. Wabunge wengi ndio zaidi ya asilimia 83 wamepitisha Rigathi Gachagua aende nyumbani. Imejulikana wazi kuna wabunge ambao ni marafiki wa Rigathi Gachagua. Yule ambaye anadaiwa kuwa mbaya ako na marafiki wengine ambao watasimama imara na kusimama tisti kumpigania hata wasulubiwe. Rigathi Gachagua, hii picha ambayo tumeona siku ya Jumanne ya wale ambao waliamua kusimama naye kwa kutotia sahihi zao, inamaanisha ako na marafiki. Usishangae ikifika wakati wa bunge la kitaifa wanaenda kupiga kura, upate asilimia ile ambayo inahitajika haijafika. Itakuwa vigumu kuona Rigathi Gachagua akiendelea na kazi. Uamuzi ambao utaamuliwa kabla tufike katika upigaji wa kura ni uamuzi ambao hakuna yeyote anajua. But we have to wait and see if at all National Assembly is going to succeed to impeach Rigathi Gachagua. Na Gachagua amesema yeye ako tayari kusimama na ukweli wake na atasema mengi. Akasema wacha wafikishe mswada huo katika bunge la kitaifa, naye anaendelea kujipanga kuhakikisha amesema na kujitetea yeye mwenyewe. Nataka kumaliza nikisema ya kwamba viongozi ambao mko mamlakani na viongozi wale ambao mnatarajia maybe kuwania viti vya kisiasa ifikapo mwaka 2027, tutende mema kwa wenzetu. Kile ambacho unataka utendewe wewe mwenyewe, uwe wa kwanza kufanyia wengine. Hata katika siasa, ingawa wengi tunaelewa siasa ni mchezo ambao ni mchafu, sometimes we need transparency wakati tunatoa uongozi kwa wananchi. Lakini hii nayo ya Gachagua naona ni ngumu. Ikienda vile inaendanga, Rigathi Gachagua atajipata nyumbani. Lakini kuna uamuzi unaweza amuliwa na asiende nyumbani. But unajua mswada ukifikishwa bungeni ambao ni wa kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais, inamaanisha rais mwenyewe anaelewa. Maana sasa hivi penye imefika, yule ambaye atamuokoa Rigathi Gachagua hakuna ila tu rais mwenyewe Ruto azungumze, ili mswada huu baada ya kufikishwa bungeni ukaweze kuwa dropped. Lakini akinyamaza vile amenyamaza, inamaanisha jijazie we mwenyewe. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Barikiwa kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima ukaweze kusubscribe na ukaweze kubonyeza kengele kiko kando ili kupata kanda zote wakati naziweka katika mtandao huu, maana utakuwa unapokea notification ambayo inakujulisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazamwa. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, na unaweza share this content to other WhatsApp groups na give this content a thumbs up so that we can continue building this channel of ours. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.